Tumepitia mengi na ni mengi, na sioni haya kusema ukweli.
We guys, sasa huyu ni babake Kiptum na anasema bibi ya Kiptum alikuja akaiba death certificate ya Kiptum, akachukua mpaka birth certificate ya wazazi wote wawili, akaenda akadanganywa sijui nini. Hebu tusikize.
Iko mtu amenyanyasa sisi kutoka Keiyo, ako kwa serikali na ako na nguvu ya kutosha, na sijui alienda Rotterdam na Asenath, alikuwa na death certificate, alafu akajifanya yeye ni mzazi wa KELVIN KIPTUM. Alienda na death certificate yangu na ya bibi yangu, amenyanyasa sisi mpaka
Aki, this is wrong for real. This is wrong. Na Asenath ni bibi ya Kiptum, ndio anaambiwa alichukua hizo documents akapelekea huyo mtu, ndio wakaenda kugawania pesa huko. Guy.
Hata Asenath akaenda kwa kampuni ya Kolaso, hata saa hii iko Kolaso, wazungu wakiingia wanamalizana kwa Kolaso, Asenath anabaki kwa Kenya, wazungu naenda. Sisi tumeteswa watoto, sisi tumeteswa wazazi wa Kiptum. Na alienda Rotterdam 2024 mwezi wa 4 na Asenath, na akarudisha foundation kutoka juu mpaka Kaptagat na hakurudisha kitu tena. Alitumia nguvu ile ako naye, wakafanya foundation hapo Kaptagat na sisi hatukukwako.
Imagine mpaka gari ya Kiptum wamekwamilia, vitu za Kiptum wamekwamilia. Yeah. Sasa nashinda Kiptum alikuwa ameweka bibi yake kama next of kin ama kulikuwa kunaenda aje juu eh?
Shangaa mtu msema iko na watoto yake na kukuja kunyanyasa sisi. Mimi nalaani yeye na Asenath maishani mwangu, hata nikikufa na bibi yangu na mimi, wale wataua sisi ni Asenath na huyo mwenye iko na cheo kwa serikali.
We? So guys, I'm sorry for the background noise iko kwa side ya baba ya Kiptum. Maybe hakuna mtu anaweza zima ako karibu. Yeah, so mmesikia amelaani bibi ya Kiptum na huyo mtu mwingine. If I were Asenath, ningewapea hata kama ni 30%, nibakingi na 70%. Juu this is too much guys.
Nalaani yeye kwa kaburini ya mtoto yangu mpaka nikufe. Ajue ya kwamba mimi nalaani yeye na Asenath hawezi baki. Kama Mungu iko hawezi baki. Nataka tu niulize kwa unyenyekevu, Baba wa Taifa, tangu kifo ya mtoto yangu karibu saa hii mwaka 2, mwezi wa pili itakuwa mwaka 2, hatujapata risala ya kukufa kwake. Ya pili, gari ya mtoto yangu bado iko kwa Kaptagat. Wacha aose, amecha tena neno le, wacha aose hiyo gari. Ni nini kilifanyika mpaka gari saa hii mwaka 2 ijawachilia sisi? Na Asenath ndio najua maneno, anajua juu ya
Aki huyu bibi ya Kiptum si atabeba laana mingi. Kama ni ukweli vile baba ya Kiptum anasema, manzi, mimi hata ningempea hiyo gari juu hata hajui kuendesha, na nimpeange tu hata kama ni 20%. We?
hiyo gari na daktari ingine ambaye iko Kipkorgot alifunga gari ya mtoto yangu. Asante.
Hebu tuone vile Wakenya wanasema. We? Haya, where is Kiptum wife? Huyu mzee alikuwa na mtoto mmoja. Yes, alikuwa tu na Kiptum peke yake. Haya, si watu wafungue paybill for these parents kindly. Oga Obinna, leta mzee ajieleze, usaidie kindly. Kindly naomba familia ya TikTok tumsaidie huyu mzee. We want to listen to Asenath too. Who is Asenath? Ni bibi ya Kiptum. Ndio maana sitaki watoto mimi. Speaking at the graveside, so sad. Oh yeah, I feel the pain. Asenath, kindly reach him for forgiveness, mama.
Advisors wa Asenath walikuwa wrong kabisa. This is sad. Mwenye hiyo simu pia ni mhusika mkuu. I think he has never healed. Hizi ni haki, hizi ni laana direct. Laana ni real, my friend. Laana ishindwe in Jesus' name. Parents bless their children, not cursing. Oh, yamekonda sana. Please, to support hawa wazazi please. Hii msimu siwekwe silent, nifuatilie hii maneno. Depression is real. Having lost his only child, he is going through a lot. I wish the lady would at least solve this before amicably. She may have everything, but the blessings from the parents means a lot. Mzee is still very young. He should engage himself in an income generating business. And imagine Kiptum was the only son, so sad, eh? Kai, hii ndio kaburi yake. This is so sad, aki. Mbona unateseka? Please be fair enough to listen to both sides of the story. Guys, sijawahi lia hivi. Depression is real. We pray for a long time. We pray for a long life to all breadwinners. 2 years now haki Kenya walai, hawa wazazi wameteseka. Day in day out they talk wasaidiwe. Mzee mute hii simu. Where are the leaders of EMC? People are heartless. Kipchumba Murkomen, kindly follow up on this please. Hawa wazazi watateseka, wanateseka. Huyu mzee anapitia kweli. This man is going through a lot. May God see you through, Baba Kiptum. It is deeply painful to lose a son who was not only the breadwinner but also someone who broke records for Kenya. In my view, this man may be battling depression and urgently needs support counseling. It is even more heartbreaking that he is complaining someone else used his details, pretending to be the late family and now benefiting. Unbelievable. People nowadays never see the pain of others. I hope they will be helped. Asenath alikosea kutoka kwa hii familia. Mwenye anachukua video ni part of the problem. Ni sisi ama ni serikali itasaidia sasa? My question is, who is this in the government? Mwache Kevin alale salama please. Guys, support kwa huyo mzee please. Nani ako na LinkedIn account? The pain in this man is unbearable. I don't know if I'm the only person who got emotional when this man is talking. Pole sana mzee wetu. As of 2026, KELVIN KIPTUM still holds 3 of the 7 fastest marathons in history and was ranked first among the world's main marathon runners at the time of his death. Malipo ni hapa tu. Asenath, Asenath, nimekuita mara ngapi? Wa wish we could do something for him. He is going through a lot. Hii inauma haki. Family TikTok, please tufanye kitu. So painful. Or granny, let God comfort you and give you strength. It's not easy. If you haven't endured grief, you can't relate to what Dad Kevin feels. Take easy, Baba, all will be well. It's painful though. Huyu Asenath ni nani? Ni bibi ya Kiptum Asenath. Wakale kazi kwenu sasa kama TikTok family. Pole sana mzee, sijui serikali anaona nani. So heartbreaking, aki may Lord comfort this man, eh? Mzai, pesa zimeisha, si ndio? Oh God, this is so sad. May God come through for these parents. Oi, ni uchungu sana. Mungu ingililia hii. Tulisema utupee kesi kama DCI ya TikTok ukakataa, sahii uko busy. That call was meant to disturb the video ama. Asenath, for the sake of your late husband and the respect to both your kids and their late father, please take good care of these parents. I beg you, it's painful. People are wicked out there. So painful. God is there for you. Another day crying with strangers. Walaaniwe kabisa. Walifanya vibaya sana, sio poa. Someone advised that lady as early as this. Haki mzee anateseka walai. So alarming. Unalaani mama ya watoto wa kijana wako marehemu surely. Hii laana itashika mtu tu. Asenath, omba msamaha mzee. Saa hii ni mambo gani? The way I love my in-laws, hata kaa tuliachana na kijana yao. I feel the pain you are going through. They need to investigate these complaints because this is too sad. Mwenye simu ni mjinga sana. Let me work hard and leave an inheritance to my children. This is so heartbreaking. Woi, hata Asenath hatapata amani. Parents are really suffering. Such talking are done secretly. I feel the pain. Asenath, ask for forgiveness and come back home. Asenath, kindly try your level best uone mzee, laana is real. We, mnafikiria mzee anaongea hivyo uongo? Chungeni sana. Please, justice for this family. Aki, let the president aingililie hii story. Justice for the mzee Aki. Usisahau kulaani Kasongo pia. Na 5 million ilienda wapi mpaka kaburi inakaa hivyo? Hii ni humanity kweli? The way this man ni roho safi sana. Asenath suffered in the hands of these parents. I hope one day she gets the courage to speak out. Live your life, mama. No curse will befall you. I know your whole story. Oi, pole mzee, wachia Mungu. Justice for the mzee. We need to do something for this mzee. He doesn't deserve this much. It's very painful. Team TikTok, let's join our hands together. We help mzee atulie. Why do this to innocent parents, Aki? Before mtengeneze paybill ni wa 2 term au 1 term. Kama ni 1 term, mlete hiyo paybill haraka. Na Asenath ako wapi hadi saa hii wa? Tengeneza simu kwanza. Kiptum's wife is likely to face a very difficult life ahead. He was the only son, and it's heartbreaking that his parents have been left without him. One can only hope they will be cared for during this painful time. Woi woi, Aki please fungueni paybill tumsaidie huyu mzee. Asenath, tengeneza hata grave ya Kiptum yawa. Painful, let's support this mzee bana. Kelvin was the only child. Very painful.
In Luhya, hata dad-in-law hayuko allowed kuita his daughter-in-law jina. May you heal from what you are going through, baba. Wa achia Mungu baba. Pray God let Kiptum rest in peace. Your pain won't go in vain. Pole mzee, if it will be possible, tusaidie hawa wazazi, hawana mtoto mwingine, mtoto amelala hapo. Yaani hata grave haikuwahi tengenezwa for such an icon. A very, a very strong cast. Let justice happen before things happen. Anakaa tu shida huyu baba, but asijali, atakuwa sawa, ni muda tu. This is painful. Si TikTok family tusaidie hii familia. This man lost his only child and only son. Hii Kenya yetu kuna watu hawana huruma. This is painful for a parent with only child who gone. Good help. God help me nisifikie mali ya my son. I would love to see my grandchildren live a good life even. So guys, I'm sorry for that. Hadi amesimama kwa kaburi woye, I hope Kiptum anasikia. Hata wenye wako kwa serikali wanalia. Let a pay bill, we help. Justice for these parents. Our parents should not suffer for Asenath. Take it to the bank. It's wrong. Just take care of these parents. It's only food and clothing. They don't deserve much. Ile design Asenath ana glow, wacha tu. Yaani anapea wakwe bonge la surprise hata kama Kiptum alikuwa jogoo. Rest in peace, legend. This is sad. Kiptum was the only child yawa. Asenath anakosea sana, angechunga hawa wazazi. This is not fair. He is the father and he has right to. Obinna, interview them to know the truth. 2 months baada ya kukalishwa Kiptum, Asenath alitoroka nyumbani hadi kwa sasa hivi si well, so guys, what do you think about it? Tupatane kwa comments.